Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mwombaji akishakamilisha taratibu za awali, hatua zinazofuata ni hatua muhimu za kiofisi zinazohusisha uchakataji na uhakiki wa mwisho wa taarifa za mwombaji wa kitambulisho. Aidha, kutokana na serikali kuboresha mfumo wa uzalishaji vitambulisho, kwa sasa mwombaji baada ya kukamilisha taratibu zote anapatiwa namba ya utambulisho wa taifa ndani ya siku 3 mpaka siku 7 na kupatiwa kitambulisho cha taifa baada ya siku 14. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mohamed.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa niulize maswali mawili ya nyongeza. Je, ni sababu gani zilizopelekea Watanzania wengi kuwa na namba za vitambulisho vya NIDA lakini hawana vitambulisho vyenyewe? Swali la pili, je, Mheshimiwa Rais anao nia thabiti ya kuhakikisha watoto wetu wote ambao wana sifa za kwenda elimu ya juu wanapata nafasi hiyo kwa kuongeza bajeti? Je, ni kwa nini ofisi ya NIDA haiweki masharti nafuu ambayo itamfanya mwanafunzi aweze kupata kitambulisho cha NIDA yule ambaye amefikisha umri lakini wazazi wake hawana viambatanisho kama vyeti vya kuzaliwa ama kitambulisho cha NIDA?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mohamed kama ifuatavyo. Swali la kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwa kipindi kirefu huko nyuma tulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa vitambulisho, wananchi wamekuwa na zile namba. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzia mwezi wa Oktoba mwaka 2023 tumeanza uzalishaji mkubwa na usambazaji mkubwa wa vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo changamoto hiyo kwa sasa hivi haipo baada ya serikali kutoa takriban bilioni 60 kwa ajili ya kazi hiyo. Swala la pili Mheshimiwa Spika, NIDA husajili kwanza raia, wageni wakazi pamoja na wakimbizi. Hivyo wanafunzi yeyote atasajiliwa baada ya uhakiki wa wazazi wake yupo katika kundi lipi, ni kundi la raia au ni wageni wakazi au ni wakimbizi. Kwa sababu swala la kitambulisho Mheshimiwa Naibu Spika ni swala la usalama wa nchi. Asante sana.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Viwanda, Biashara, Mheshimiwa Nyamoga.
Mheshimiwa Justin Nyamoga anauliza, je, lini mitambo ya kuchakata sukari inayotengenezwa na TEMDO itafungwa katika kata ya Mahenge Kilolo? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri wa Viwanda na Biashara Exaud Kigahe.
Mheshimiwa Naibu Spika, mtambo wa kuchakata sukari unatarajiwa kukamilika utengenezaji na kufanyiwa majaribio ya awali ifikapo mwezi Aprili 2025. Hivyo mtambo huo utakuwa tayari kuzalishwa kibiashara katika msimu ujao kwa mwana ya mwaka wa fedha 2025/26 na tunatarajia kuanza kutengeneza au kukamilisha mtambo huo mwezi Mei 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa hata hivyo hatujapokea maombi rasmi kutoka wilaya ya Kilolo. Mheshimiwa Naibu Spika, pale ambapo wataleta maombi hayo, serikali kupitia taasisi ya uhandisi na usanifu mitambo TEMDO itafunga mtambo huo katika kata ya Mahenge wilayani Kilolo. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Nyamoga.
Nashukuru. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninayo maswali ya nyongeza mawili. Swali la kwanza, je, serikali iko tayari kufanya majaribio hayo katika eneo hilo ambalo ni kata ya Mahenge ili tuweze kuanza kupanda miwa kwa ajili ya majaribio hayo? Lakini swali la pili, je, serikali kwa kushirikiana na chama cha wakulima wa miwa cha kata ya wako tayari sasa kuanza maandalizi, kutoa ushirikiano kuanza maandalizi ya michoro ili tuweze kuendelea na maandalizi tukiamini kwamba mitambo hiyo itawekwa katika eneo hilo?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wa jambo hili, kwa sababu alianza wakati tunawasilisha bajeti yetu ya mwaka kuhusiana na kuomba mtambo huu wa kuchakata miwa. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inalichukulia kwa uzito kabisa na iko tayari pale mtakapowasilisha maombi rasmi tuje kufanya majaribio katika wilaya yako ya Mahenge, ili wananchi ambao kama wako tayari na wamelima miwa basi tutafanya majaribio hapo, na ninaamini mtambo ukifanya majaribio hapo maana utafungwa hapo. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, maandalizi unayofanya tutawatuma wataalamu wetu kama ambavyo tumeainisha kwenye maeneo mbalimbali Pale wanapohitaji watakuja kufanya utafiti na kuona sehemu gani pazuri pa kuweka mtambo huo kwa maana ya kiwanda kwa kushirikiana na wakulima. Kwa hiyo tuko tayari, tutakuja kwa niaba ya serikali, wataalamu wetu watakuja kufanya ushirikiano huo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa. Tunaendelea Wizara ya Uchukuzi, Mheshimiwa Sichwale.
Mheshimiwa Condester Sichwale.